السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa Waislamu, mlango wetu wa leo ni babu yaqini watawakkuli, mlango wa yaqini na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mlango ambao kwamba uko mbele zetu leo hii. Yaqini ni ile imani ya kikamilifu, kukubali kila kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba mtu atakuwa yajituma, lakini asiamini kile anachokifanya, aamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mpaji, Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Haya tuyafanyayo sisi ni sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Alladhina qala lahumun nasu, kuna watu waliambiwa na watu, wale walioambiwa na watu, inna nasa qad jama'u lakum, hakika watu wamewakusanyikieni nyinyi, fakhshawhum, waogopeni wao, fazadahum imana, ile kuambiwa hivyo ikawazidisha wao imani. Waqalu, wakasema, hasbunallahu, toshelezo letu ni Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, na neema ya wakili ni Mwenyezi Mungu. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, wakabadilika kutokana na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fadlin, na fadla ambazo kwamba lam yamsashum su'un, hawakupatikaniwa na uovu wao. Wattaba'u ridwana Allahi, na wakafuata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadla kubwa. Aya imekusanya ndani yake tawakkul, aya imekusanya ndani yake yaqini. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, siku zote ukimtegemea, mtegemea yule ambaye kwamba yuko hai hafi, ambaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wengine wote wako hai lakini watakufa, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayebakia. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kitakachobakia ni dhati ya Mwenyezi Mungu, yeye peke yake ndiye atakayebakia. Kullu man alaiha fan, kila kilichoko hapa ulimwenguni kitaondoka, kitatoweka, lakini atabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Basi ikiwa ni kutegemea, mtegemee Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni yaqini, kuwa na yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo baadhi ya aya ambazo kwamba zatuashiria sisi mlango ambao kwamba tuko nao. Ukiwa na yaqini, ndugu yangu Muislamu, na ukiwa na tawakkul, zikipambana vitu viwili hivi katika nafsi ya mwanadamu, hakuna kitu kitakachokubabaisha katika maisha yako. Yaqini na tawakkul. Ndio ambapo siku moja kuna mtu mwema alikuwa na yaqini 100% ya kwamba Mwenyezi Mungu ukipeana moja atakupa 10. Basi akampa maskini mikate mitatu ya mofa. Alipompa maskini mikate mitatu ya mofa, jirani yake akatengeza mikate 30 akampa ampelekee huyu bwana aliyotoa sadaka ya mikate mitatu.
Yule mfanyikazi aliyetumwa akachomoa mikate miwili au mitatu, akaichomoa akaiweka kando, akasema ngoja nipeleke hii, kisha nikirudi nitaitafuna hii ambayo nimeichomoa. Alipofika kwa yule bwana, ambaye nimetumwa nikulete hii mikate, yule bwana yaqini alionayo, alijua ikiwa Mwenyezi Mungu yuanilipa mikate yangu mitatu nilotoa, lazima mikate ije mingapi? 30, kwa sababu man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, anayeleta jema moja Mwenyezi Mungu humpa 10 mfano wake. Kamuuliza mikate mingapi? Akamwambia ni mikate 27 ama 20. Akamwambia basi hapa nyumba uliotumwa sio hii. Kama nyumba ni hii lazima iwe 30. Mfanyikazi akashangaa, kwani nitakuwa ameniona huyu wakati napewa hii mikate? Ikabidi arudi, basi ngoja nikaulize. Sikwenda kuuliza, alikwenda akaichukua mahali ameficha ile mengine, akairegesha. Alipomregeshea ni 30. Basi kama umetuma 30 itakuwa nyumba ni hii. Ile yaqini yake ilijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni kunilipa basi lazima anilipe kama namna alivyoniahidi kwenye Qur'an. Ile yaqini. Na tawakkul ni ile kwamba uamini kwamba Mwenyezi Mungu mimi hata nikapeana sadaka zangu zote, ikiwa ni riziki Mwenyezi Mungu ameniandikia na mtegemea atanipa. Tegemea Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza baadhi ya hadithi zinazotuashiria sisi katika masala ya tawakkul na masala ya yaqini. Hadithi ikipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume asema uridat alayya al-umam, nilioneshwa mimi umma. Alipokwenda zake safari akaoneshwa baadhi ya umma wa mitume waliotangulia. Asema faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt, nikamuona mtume ana kikundi. Ruhayt Waarabu wasema ni kikundi ambacho kwamba hakipiti watu 10. Kikundi ambacho kwamba hakipiti watu 10 ndio Ruhayt. Sema nikamuona mtume ana kikundi chake amekaa watu 10 au chini yake. Wanabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulan, na nikamuona mtume mwingine ambaye kwamba ana watu wawili au mtu mmoja. Yani amefanya kazi yake ya da'wa ulimwenguni, waliomwamini watu wawili au mtu mmoja. Wanabiyya laysa ma'ahu ahad, na kuna mtume ambaye kwamba alikuwa yuko peke yake, amekuja kufanya da'wa ulimwenguni, hakuna alomwamini. Na hapa pana faida kubwa sana ndugu zangu. Leo mtu atakuja kulaumika, ustadhi mahali au imamu, mbona wewe mpaka saa hii msikiti huu haujajaa? Kwa mfano, mtu mpewa kazi mahali, ustadhi wafundisha madrasa, au mpewa kazi mahali ni imamu msikitini, ikawa yapimwa kazi yako kwa wingi wa watu. Yaani ikionekana madrasa wanafunzi ni kidogo, waambiwa wewe hufanyi kazi, au ukionekana watu hawaswali, waonekana wewe ndio hufanyi kazi. Ambapo swala ya watu ile kuadhiniwa, kushatangazwa kwamba swala yaendelea, ni watu waje kuswali. Sasa mnapokuwa mmekuja wengi, mmekuja kidogo, si makosa ya imamu au kosa la, ingawaje yaweza akawa imamu pengine ana tabia mbaya, ana hiki na hiki, ikawa watu wanamtoroka kulingana na tabia zake. Lakini hadithi hii yatuonesha ya kwamba katika miongoni mwa mazingatio ya mambo ni kwamba al-ibratu bilkayfiyya la bilkamiyya. Wanazuoni watuambia siku zote ukitaka kuzingatia jambo liangalie limefanywa vipi, usiliangalie limefanywa na wangapi. Kwa sababu ukitaka kuzingatia kwamba wakifanya wengi ndio nzuri, wakifanya wachache ni baya, huto hukumu sawa siku zote. Maanake aweza akafanya kitu mtu mmoja, lakini kikawa ni best of the best kuliko hata waliofanya watu 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa mitume wamefanya kazi, yule ampata watu 9, lakini amewekwa kwenye display kule mbinguni, mtume akamuona kazi yake. Yaani Mwenyezi Mungu amemuweka pale aonekane kazi aliyokuja kuifanya. Hakuidharau Mwenyezi Mungu kazi ya kuja kupata watu 9 au hakupata watu kabisa, lakini amefanya. Mwenyezi Mungu akamweka pale mpaka mtume akamuona kwamba yule ana kundi la watu 9, watu 10, yule ana mtu mmoja, huyu watu wawili. Nabii Nuhu amkuja kufanya da'wa miaka 950.
ampata watu 70 peke yake. Sasa unapokuja kumhukumu mtu kwamba wewe hufanyi kazi kwa sababu umma unaopata ni mchache, ni kana kwamba wampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona ile kazi ya mitume wale wale waliopata watu wawili, mtu mmoja, watu 10, lakini ameithamini ile kazi kwa sababu huyu nimemtuma na akaenda akafanya dawa, hata kama hakupata hata mtu mmoja, ile kazi niliyomtuma aliifanya. Natija yake ni watu hawakumwamini, lakini yeye kazi yake alifanya. Yule amekuja amepata watu watatu, yule watu wawili, yule watu 9. Ile kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliithamini na akaizingatia kwamba kazi alifanya, pamoja na kwamba alipata watu wachache. Sasa Mtume asema nikamuona mtume ana kijikundi, nikamuona mtume wengine ana mtu mmoja, wengine watu wawili, na mwingine hana watu kabisa, yuko peke yake mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha mtume asema idh rufi'a li sawadun adhimun, ghafla nikaoneshwa kundi kubwa sana, yani watu wengi. Fadhanantu annahum ummati, Mtume Muhammad asema nikadhania kwamba ule ni ummati wangu. Faqila li, Mtume asema nikaambiwa, hadha Musa wa qaumuhu, huyu ni Musa na jamaa zake. Maana katika miongoni mwa mitume ambao walipata watu wengi, Musa ni miongoni mwao. Ingawaje watu wake walikuwa ni majeuri, ingawaje Bani Israeli walimsumbua, manake mara wanataka vyakula, wasema simechoka sikufanya kazi bwana, mambo ya kuamka asubuhi kwenda kulima kufanyaje, hebu tutafutie vitu vingine. Mwenyezi Mungu akawateremshia manna na salwa. Asubuhi wakiamka, ndege wako tele na mikate kwenye miti, watunda tu mikate, wakenda wakila. Wamekaa starehe mzuri, hawatoi chochote. Wao wakiamka asubuhi, mikate ya mofa kwenye miti wachukua, nyuni tele, wanakula vyakula nyama za ndege. Ikawachosha hii. Akasema Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, bwana sisi hatuwezi kusubiri chakula kimoja kila siku, chakula kimoja tu, hapana. Fad'u lana rabbak, hebu tuombe Mola wako, yukhrij lana mimma tunbitu al-ardh, ututolee yale ambayo kwamba ardhi yamezesha, min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tunataka tupate matango, tupate vitunguu, tupate sijui vimumunye, tunataka vyakula vya ardhini. Hii vyakula vile maana na swali ishatuchosha. Musa aliwauliza, atastabdiluna alladhi huwa khair, atastabdiluna alladhi huwa adna min alladhi huwa khair, hivi mwabadilisha kitu ambacho kwamba ni duni kuliko kile ambacho kwamba ni bora zaidi? Yani walikuwa wakisumbua kwa ufupi kina watu wa Nabii Musa. Walipokuja kuambiwa kwamba watinde ng'ombe, idhbahu baqara, tindeni ng'ombe, walikuwa wachukue ng'ombe wachinje. Wakaanza maswali, ud'u lana rabbaka yubayyin lana, hebu tueleze Mwenyezi Mungu. Kwanza walianza kusema atatakhidhuna huzwa, wateza shere, tuchinje ng'ombe, kuna mambo gani mpaka tuchinje ng'ombe? Musa akawaambia a'udhu billahi an akuna minal jahilin, kwamba najilinda na Mwenyezi Mungu, mimi si mjinga kuja kuambia chinjeni ng'ombe, chinjeni ng'ombe. Wakaanza kusema basi tueleze ng'ombe wa aina gani? Wakaambiwa la faridhun wala dhikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun, ng'ombe mwenyewe asiwe mtu mzima sana wala asiwe mwanamwali sana, kati na kati, fanyeni mlivyoambiwa. Ud'u lana rabbak, mwambie Mwenyezi Mungu atueleze huyu ng'ombe rangi gani? Oh, wataka mazito sasa hivi. Maanake waliporahisishiwa walikuwa hawataki, walitaka ile mazito. Basi wakaambia launuha safra'u launuha innahu yaqulu annaha baqaratun safra'u faqi'u launuha tasurru an-nadhirin. Huyo ng'ombe jamani, ng'ombe wa kijani, tafuteni ng'ombe wa yelo, sio wa kijani, ng'ombe wa yelo, ng'ombe wa mandano, tena safra'u faqi'u launuha, rangi yake iwe safi, tasurru an-nadhirin, kila mmoja akimwangalia yafurahi. Mlipoambiwa kwanza faridhun wala bikrun, hamkakataa. Ng'ombe basi mkakataa. Sasa nkuja lile zito, sasa tafuteni ng'ombe wa mandano. Wakamtafuta huyo ng'ombe, wakaenda wakampata kwa bwana fulani, ndo peke yake iko nayo bwana. Na bwana naye akatia uzito kwa juu, akasema gharama yake nitakujaziwa hii ngozi dhahabu, hii ngozi nzima mnijazie dhahabu, ndo gharama yake. Wakaenda wakamchinja. Walipokuja kutaka kumla, wakamwambia huyu hakuna kula, hii nyama si ya kula, hii nyama ni yule alokufa kule, mumpige ile nyama mpaka afufuke. Wakachukua nyama wakampiga yule maiti mpaka akafufuka. Akasema haya maiti, tuambie alokuwa nani? Maana kila mmoja alikuwa ameficha ushahidi wa kuuliwa yule bwana.
Yule bwana akasema alioniua mimi ni ammi yangu, akatoa ushahidi mwenyewe. Wao walikuwa tarajia labda ng'ombe watatoa kitoweo wale, hapana, si ng'ombe wa kula huyo. Udhribu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu almauta wa yurikum ayati, namna hiyo ndivyo anavyohuisha Mwenyezi Mungu wafu na yuonesha yeye miujiza yake. Almuhimu, akaona kwamba akaambiwa yule ni Musa na kaumu zake. Walakin unzur ila al-ufuq, lakini angalia kule pambizoni kando. Fanadhartu, asema nikaangalia, fa idha sawadun adhimu, nikaona kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa unzur ila al-ufuq al-akhar, kisha angalia na ule upande mwingine. Fa idha sawadun adhimun, pia nikaona kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa hadhihi ummatuk, sasa huu ndio ummati wako, maanake ni mkubwa mwingi kuliko ule Musa alivyowaona. Kisha akaambiwa wa maahum, na miongoni pamoja na hao watu uliowaona wengi wao, 70,000, kuna watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hesabu wala adhabu, wala tujalie miongoni mwao. Thumma nahadha fadakhala manzila, Mtume alipoeleza haya akasimama akaingia nyumbani kwake. Fakhadha nnasu, watu wakaanza kuzozana. Fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, kuhusu wale ambao kwamba wataingia peponi bila hesabu wala adhabu. Ni watu gani? Sampuli gani hawa? Kuna watu wataingia peponi bila hesabu bila adhabu. Hii ni nafasi kubwa sana jamani. Watu wakaanza faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, fala'allahum alladhina sahibu rasulallah, huenda labda ni wale ambao kwamba walikaa na mtume, walisuhubiana naye. Waqala ba'dhum, wengine wakasema, fala'allahum alladhina wulidu fil islam, yawezekana ni wale ambao kwamba walizaliwa ndani ya Uislamu. Falam yushriku billahi shay'a, kisha hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu. Yani kila mmoja akawa yatoa rai yake, sema kana labda ni watu sampuli hawa, inawezekana labda ni watu sampuli hawa. Wadhakaru ashya, wakataja mambo pale, kila mmoja aona pengine ni hawa, pengine ni hawa. Fakharaja alaihim rasulullah, mtume akawatokea. Faqala, akasema, ma alladhi takhudhuna fihi, mwazozania nini nyinyi? Mbona kuna mzozano, mwazozania nini? Fa akhbaruhu, wakampa habari. Faqala, mtume akaanza kuwaeleza, humul ladhina la yarquna, kwanza ni wale ambao kwamba hawafanyi tiba mbaya, wala yastarquna, wala hawafanyiwi tiba mbaya. Kuna tiba za kisheria na kuna tiba ambazo kwamba si za kisheria. Yule mwanamke alikwenda kwa mganga akamwambia, nitakufanyia dawa. Akamwambia, mimi dawa yako ya kukufanyia ili ufaulu, lazima hii dawa niipake katika uume wangu kisha ndio nikuingizie. Hauwezi kuinua kwa mdomo wala kujipaka mwilini, nitakuingizia kupitia uume wangu, nitaipaka paka kwenye uume kisha nikuingizie. Na mwanamke kwa kuwa akili zake tatu hukubali hilo, hafikirii kwamba mganga ndo amempatiliza katika kumpata kumwingilia, yeye yaona yupakwa dawa. Tiba mbaya ni kama hizi. Au pewe dawa uambiwe hii dawa hii lazima ukitaka kuila sijui, yani ina masheria ambayo kwamba si sheria za dini. Sasa hii lazima itakuwa ni tiba mbaya. Kwa hiyo ili uwe miongoni mwa watu ambao kwamba wataingia peponi bila adhabu wala hesabu, kwanza, sifa ya kwanza, hawana tiba mbaya wala hawawafanyii watu tiba mbaya. Wala yatatayaruna, wala hawana tayar. Tayara ni ile kutegemezea matukio kwa kiumbe au kwa chochote. Kuna watu wakiwashwa na mkono asema atapata pesa, yushumu mkono wake atapata pesa leo. Hiyo ni tayar, umetegemezea tukio kwa kitu, kwamba kwa kuwashwa kwako mkono utapata pesa. Au mtu akitoka akikungua mguu wa kushoto asema hii safari yangu ina nuksi. Akikungua mguu wa kulia asema huku nakokwenda kuna kheri. Yaani yeye yuwategemezea matukio kwa viumbe au kwa kitu chochote kiwacho. Sampuli hiyo hatakuwa katika miongoni mwa watu ambao kwamba wataingia peponi bila hesabu wala adhabu. Kisha wa ala rabbihim yatawakkalun, sifa ya mwisho wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqama Ukasha, mmoja katika masahaba akasimama aitwa Ukasha, akasema Ibnu Mihsin, akasimama huyo bwana Ukasha ibn Mihsin, faqala, akasema ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Mwenyezi Mungu niwe miongoni mwao hao watu katika watakaoingia peponi bila hesabu wala adhabu.
Faqala, Mtume akasema, anta minhum, wewe ni miongoni mwao Ukasha, utaingia peponi bila hesabu wala adhabu. Onaje hiyo furasun dhahabia, golden chance, imeshatajwa, wewe ushaambiwa kabisa pale pale mbele za watu. Thumma qama rajulun akhar, kuna mtu mwingine akasimama, ya Rasulullah, na mimi niombeni miongoni mwao. Mtume akasema, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ashakutangulia. Hapa kuna tafsiri nyingi, wengine wanasema kwamba ile nafasi ya kutajwa mbele za watu ilikuwa ishakuisha, na wengine wakasema labda pengine huyu bwana alikuwa hana hizi sifa za watu ambao kwamba wataingia peponi bila hesabu wala adhabu, au kuna jambo ambalo kwamba katika haya alikuwa yuko nayo, ndio Mtume akamwambia Ukasha amekutangulia. Lakini bado nafasi hizi mimi na wewe tutaweza kuzipata endapo hatutojipamba na haya ambayo kwamba Mtume amesema hawana hawa watakaoingia peponi bila hesabu wala adhabu. Kwa hiyo hadithi yetu yatuonesha ya kwamba katika miongoni mwa sifa ambazo zitawafanya watu kuingia peponi bila hesabu wala adhabu, lazima uwe na tawakkul na yaqini. Uwe na yaqini katika moyo wako, katika maradhi yako yote uwe na imani, na katika tiba uwe na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye atakaye kutibu. Kuna watu katika maisha yao wanaamini ushirikina sana, kitu chochote kwake mpaka apige mburuga, kitu chochote. Mtoto wake akiugua mpaka afanywe mburuga, akipatikana shida yeye mpaka angaliliziwe, ende kwa watu wa falaki wale wamchore chore drafu lile, wamwambie wewe bwana hivi na hivi na hivi, wafanye hivi na hivi na hivi. Man ata kahinan au arrafan, Mtume asema mwenye kumwendea kuhani au yule mpiga mburuga, fasaddaqahu, kisha akenda akamsadikisha, bwana mtu fulani, yule akisema kitu 100%, basi faqad kadhaba bima jaa bihi Muhammad, huyo amekadhibisha aliyokuja nayo Muhammad. Maanake umekadhibisha Qur'ani, umekadhibisha na hadithi zake Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume asema, ilikuwa Mtume akikaa akitaka kulala asema, Allahumma laka aslamtu, kwako wewe Mwenyezi Mungu nimejisalimisha, wa bika amantu, na kwako wewe nimeamini, wa alaika tawakkaltu, na juu yako wewe nimekutegemea, wa ilaika anabtu, na kwako wewe narejea, wa bika khasamtu, Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bi'izzatika, mimi najilinda kwa utukufu wako, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, an tudhillani, kunipoteza mimi, anta alhayyu, wewe ndio uko hai, alladhi la yamutu, ambaye kwamba hafi, waljinnu walinsu, na majini na watu, yamutuna, watakufa. Muttafaqun alayhi. Hizi ndua Mtume akiziomba kwamba yuwaji ategemea Mwenyezi Mungu, ana yaqini kwa Mwenyezi Mungu, arejea kwake, na ndiyo mafunzo ambayo Mtume yutufunza katika maisha yetu nayo, kwamba kila wakati tuwe twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atupe ile iman na yaqini na tawakkuli ya kikweli kweli katika maisha yetu. Mtume asema kutaingia watu peponi, watu ambao kwamba nyoyo zao ni mfano wa nyoyo za ndege. Kaulizwa kivipi? Sema na maana yake ni kwamba wana nyoyo za kutegemea kikweli kweli, wana nyoyo laini. Maana katika hadithi tuambiwa Mtume asema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi mngelikuwa mtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angeliwaruzuku nyinyi kama anavyomruzuku ndege. Ndege yule nyuni mnayemuona, taghdu khimasa wa taruhu bitana, hurauka asubuhi akiwa zile chango zake tumbo limeshikana na mbavu, lakini akirudi jioni ameshiba. Ndege yule hana kazi, hana shamba, hana ATM card, lakini akitoka kwenye kichwa chake asubuhi yamtegemea Mwenyezi Mungu, yeye atoka tu, atapata kula kwake, ataishi kwake. Alafu wewe muangalie ndege namna anavyowinda na uangalie mwanadamu namna anavyotafuta riziki yake. Ule uwindaji wa ndege, mwangalie yule eagle anavyowinda, yuakaa juu sana yule, yuenda kama kuna ndege ambayo yuenda masafa ya juu ni ndege yule eagle. Tena wako tofauti tofauti wale mwewe wale, kuna sijui black eagle, kuna nani, kuna mmoja anakwenda juu sana. Yule huangalia, macho yake yanaangalia mbali sana, kisha hushuka mbio na kuja kutoa Windo lake. Bal katika mafunzo ya ndege Qur'ani yatuambia wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kwa wanyama kuna mazingatio. Ndege yule eagle ana mafunzo 10 ambayo mwanadamu afaa kujifunza kupitia yeye. Yule eagle huishi zaidi ya miaka 70. Zaidi ya miaka 70, aweza kwenda mpaka miaka 100. Lakini kuna kipindi akikipitia hicho kipindi atapitia dhiki ya hali ya juu. Akifaulu hapo ataishi tena miaka 70. Asipofaulu hapo atakufa. Vipi? Tuambiwa yule humea manyele, zile manyoya yake humea mpaka yakafinika mato, mpaka yakafinika mdomo. Ule mdomo wake, ile minqari yake ile hushika mpaka ikawa imekundana hivi, hawezi tena kudona, ikawa hawezi tena kuruka vizuri. Lakini tuambiwa lazima apitie marhala ambayo atakwenda kwenye mawe makubwa kule, akifika ni adone na ile kile kidoneo chake mpaka autoe ule mdomo wa juu, ubakie mdomo mbichi wa ndani. Akishaung'oa ule mdomo wake, kwanza atang'oa manyele yale yalomea, yale manyoya yaliyomea mpaka yakamziba macho, yakamziba. Atachukua kwa kile kidoneo chake ajinyonyoe manyoya mpaka abakie hana manyoya mengi, baridi imsumbue, kisha ajipige mpaka ajiondoshe ule mdomo wake wa juu utoke. Atabakia kwenye hiyo hali, tuambiwa kati ya wiki 2 mpaka wiki 3, amee manyoya, amee mdomo mpya. Akitoka katika stage hiyo ataishi tena miaka 70 baada ya hapo. Au akiona uzito ajiate, awe hatoweza kula, hatoweza kitu, afe. Mwanadamu afaa kuwa na somo hapo. Sio kila starehe au mafanikio yafaa yapitie mafanikio ndo uyapate. Kuna baadhi ya mafanikio mpaka upitie shida ndio ufikie kwenye mafanikio unayotaka. Lazima ujinyime baadhi ya starehe ndio ufikie mahali upatakapo. Haiwezekani wewe pato lako ni chache, lakini wataka uwe na simu nzuri, wataka uweke bundle za shilingi 5,000 kwa mwezi, wataka ule chakula kizuri, kisha wakati huo huo wataka tena ujenge nyumba ya tiles nzuri uishi vizuri. Haiwezekani. Lazima baadhi ya vitu ujinyime. Kinunua simu yako hiyo ukae nayo miaka 10, lakini unajua mwenyewe kwa sababu gani. Bundle zako utakazoziweka ni za shilingi 20 mpaka 30, lakini mwenyewe unajua na save kwa sababu gani. Chakula chako kiwe kidogo, ni chakula cha chini, usinunue mtele wa ghali, lakini unajua na save kwa sababu gani. Ukipita hapo utakuja ishi maisha mazuri huko mbele. Mwewe anavolea watoto wake, atalalia mayai yake, kisha akija akiyatotoa yale manyoya yale mayai yakitoka watoto, atawalea watoto mpaka watimie, wawe washamea, wako kila kitu, mabawa yao yako sawa. Kisha humtoa mtoto mmoja pale, akaenda naye mawinguni juu sana, akamwatilia. Sasa kutoka kule mawinguni juu sana kiasi cha kushuka ule mtoto na kujitetea mpaka akifika karibu na ardhi, huwa ashajua kuruka. Yaani hakuna kufundishana kuruka, mwewe na mtoto wake hakuna kufundishana kuruka. Si kama ndege wengine hapa utaona wale visigi hutoka akaruka pale mpaka pale, kisha akamgoja mwanawe naye aruke amfuate. Akifika pale naye aruke mpaka hapa naye amfuate. Ende naye amzidishie masafa kidogo kidogo mpaka baada ya wiki amejua kuruka, ndio yomwachilia. Mwewe hafanyi hivyo. Mwewe humtoa mwanawe akienda naye juu sana, juu juu sana mawinguni kule, kisha akamwatilia. Sasa wakati amemwatilia ndio yuanguka, lazima atajitetea yule mtoto. Atakupiga mabawa, atafanyaje? Ndio mabawa yaingia nguvu, ndio yuakua, ndio yuapake fika ardhini, ashamea mabawa, yani ashakomaa kuruka huyo. Ndio maisha yake, hawaonani tena baada ya hapo. Yuenda yuata mtoto mwingine. Yuenda naye sehemu za mbali pia naye mpaka mawinguni huko yumwachilia huko. Ndio washaachana yeye kila mmoja na maisha yake. Yaani ni kwamba mtoto hafai kutendekezwa. Ukimtendekeza mtoto hatakuwa kila siku atabakia nyumbani. Ndio utakuta kuna baadhi ya mila, mtoto ukishafika miaka 18 tu watoka kwenye nyumba ya baba, lazima uwe na nyumba yako kando. Huwezi ishi na baba na mama ndani ya nyumba moja. Bali Ulaya katika sheria zao ni kwamba mtoto akishafika miaka 18 lazima atoke kwenye ile jimbo unaloishi. Mwaishi Kenya, manake Amerika ni nchi karibu sijui 54 mangapi zile, nchi karibu 20 na 52. Sasa zile nchi zote zimejifanya ni kitu kimoja Amerika. Ukizaa mtoto akifika miaka 18 kama wakaa Texas, mtoto yule atatoka pale, enda akakae zake Chicago, enda akakae zake mji mwingine, yani mbali.
Mtakuwa mtembeleana tu au mwasiliana kwa simu. Nini lengo? Sikae mtoto kila siku kwa baba kwa mama, kwa baba kwa mama. Utafikia mahali utakuwa wajitendekeza wewe. Ndio pale waja kuoa, kisha mkeo akikuuliza kitu, muulize baba, muulize mama. Utafanya kazi lakini huwa hui na kujikatua, kwa sababu wajua kutaliwa nyumbani. Umemuoa mke, umemweka pale, atazaa wajukuu, baba yualea wajukuu, babu alea wajukuu zake, bibi angalia wajukuu zake. Wewe hufanyi kazi yote, ni kuja tu uangalie kumpikwa nini, ujitilie wali wako ule uende zako. Uje kumepikwa nini, utie chai yako thamosi nzima ule uende zako. Baba yuko, mama yuko. Maisha haya kuna baadhi ya jamii haitaki, lazima mtoto ujitume, toka ndani ya nyumba, nenda kwenye boma la kivyako kule. Siku za dharura utakuja kwa mzee. Sasa wanyama hawa wanazo hizi tabia ambazo kwamba mwanadamu mwingine hana. Utakuta ngamia yule, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hamumuoni ngamia namna alivyoumbwa. Ngamia ana masomo kadhaa ambayo kwamba yuko nayo. Ngamia huwezi mlaza na mamake, huwezi mlaza na mwanawe. Ngamia hampandi mwanawe wala hampandi mamake, na ukajaribu kumwekea hilo, akigundua atakuua yule ngamia. Lakini mwanadamu aweza kula na binti kwa sababu ya utajiri. Mwanadamu mwenye akili aweza kula na mamake kwa sababu ya utajiri. Kamba wewe kafara yako bwana, utajiri huu mpaka ulale na mwanawe. Na akalala na mwanawe na utajiri ukaja kweli, lakini ngamia hili halifanyi. Basi tawakkul, lau mngekuwa mtegemea Mwenyezi Mungu kama vile sura anavyomtegemea ndege Mwenyezi Mungu, angelikuwa yuwaruzuku Mwenyezi Mungu anavyomruzuku ile ndege, kutoka asubuhi akiwa ana njaa na akarudi jioni akiwa ameshiba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba, Al-Bara ibn Azib, akamwambia ya fulan, e fulani, idha awaita ila firashik, unapokwenda kitandani kwako kulala, faqul, sema Allahumma aslamtu nafsi ilaik, e Mwenyezi Mungu nimeisalimisha nafsi yangu kwako, wawajjahtu wajhiya ilaik, na nimeelekeza uso wangu kwako, wafawwadhtu amri ilaik, nimetegemeza mambo yangu yote kwako, wa alja'tu dhahri ilaik, na nimeingiza mgongo wangu kwako, raghbatan, kwa kupenda, wa rahbatan, na kuogopa, ilaika, kwa wewe, la malja, hakuna kimbilio, wala manja, wala hakuna maokovu minka, kutoka kwako, illa ilaika, isipokuwa kwako. Amantu bikitabika, nimeamini kitabu chako, alladhi anzalta, ambacho kwamba umekiteremsha, wa nabiyika alladhi arsalta, na mtume ambaye kwamba umemtuma. Fa innaka, hakika yako wewe, in mitta, ukifa wewe, min lailatika, katika usiku wako ambao kwamba umesema no hayo, mitta ala alfitra, utakufa katika umbile la Uislamu. Wa in asbahta, na ukipambaukiwa asubuhi baada ya kusema no hayo, asbahta khaira, utapambaukiwa katika khairi kubwa sana. Bali akaja akamwambia tena katika riwaya nyingine kwamba ukienda kulala hakikisha unatawadha udhu kama vile udhu wa swala, kisha ulale katika upande wako wa kulia, usipende kulala upande wa kushoto. Sababu upande wa kushoto kuna moyo, ukiulalia uzuia moyo katika kupump damu mwilini, lakini ukilala upande wako wa kulia umeupa moyo nafasi kuweza kupump damu vizuri katika kiwiliwili chako. Na usipende kulala kitumbotumbo. Mtume amekataza mtu kulala kitumbotumbo kwa sababu ni mlalo wa watu wa motoni. Wale watu wa motoni watakavyoingizwa hawatolazwa hivi, watalazwa kwa chini ili wachomeke vizuri. Kwa hiyo ukilala kwa tumbo tumbo nkana kwamba walala ukijiandaa wewe ni mtu wa motoni, na wakati wewe si mtu wa motoni. Kwa hiyo lala kwa mkono wako wa kulia, kisha useme maneno yangu kama tumeyasema katika hadithi iliyotangulia. Na ziko nyingi adhiya ambazo zimetajwa katika kulala, lakini leo kwa kuwa tuko babu tawakkul na babu yaqin, haya maneno ndio ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahimiza watu kuwa nayo katika kuyasema wakati wa kulala kwao. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku alipotoka kutoka Maka, Makureishi kule wakatangaziana ya kwamba atakayekuja na Muhammad akiwa yuko hai ama akiwa amekufa atapewa ngamia 100. Tajiri mkubwa sana. Mtume akatoka na Sayyidina Bakar wakaingia katika Gharu Thawr. Walipoingia pale, Makureishi walikuja mpaka karibu na pale kwenye ile pango. Sayyidina Bakar asema wale Makureishi mimi naangalia juu naona mnyayo zao.
Lau mmoja wao tu angetungulia hivi angetuona pale ndani. Amwambia Mtume, yuwabaika sana Abubakar. Mtume amwambia, ma dhannuka ya Ababakar, wadhania nini Abubakar wewe, bithnaini, kwa watu wawili ambao kwamba Allahu thalithuhuma, watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani ikatuambia illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, usipomnusuru Muhammad basi Mwenyezi Mungu ashamnusuru yeye. Idh akhrajahu alladhina kafaru, siku walipomtoa wale waliokufuru wakamfukuza. Thani yathnaini, wakiwa wawili, yeye na rafiki yake Abubakar. Idh huma fil ghar, wakiwa ndani ya pango gharu Thawr. Idh yaqulu li